Vipi? Kwani nyinyi hamuoni vyuma mnashindwa kuzungumza na mwenzi unashindwa kushika chuma unanipa omba hapo. Wewe vipi wewe? Hivi hamnaga aibu nyinyi eh? Kero tu. Ovyo.
Dada rudi gusa pale kwenye dagaa akasahau kujipiga kofi.
Mbona kakupiga kofi? Dada, naomba nisaidie.
Haina shida. Huyu brother bwana makofi yake bora mpige huyu. Bora mpige huyu. Kwa nini nyinyi watu mna roho mbaya? Yaani nyinyi ndio mngekojoa mkamtesa Yesu nyinyi. Asingefika hata msalabani, angefia njiani kwa makofi yake.
Ovyo, eti na Biblia kabisa ovyo.
Ya mikosi kila dili sasa linawaka nyasi na mikosi.
Yesu yenyewe mengine makofi yenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Leo tutaimba na kuabudu.
Amina.
Na tutaimba pambio kwa ufupi tukiwa tunamsubiri mchungaji wetu, mtumishi wetu Mende, na tungependa kuanza na pambio. Tuanze na pambio gani? Bwana wa Bwana, eh?
Bwana wa Bwana.
Amen, amen, amen. Mungu yuko pamoja.
Amen, amen.
Bwana wa mabwana.
Haleluya. Ningeomba tuketi mbele za Bwana. Haleluya. Nami kwa upako wa Bwana ambao amenibariki tangu natoka nyumbani mpaka kuja mahali hapa, amenituma nije niseme neno moja tu ambalo lipo kwenye neno lake hapa kwenye Biblia. Na kwa wale wenye Biblia tutafungua Mathayo sura ya 5 mstari ule wa kwanza na kuendelea mpaka wa 13. Mimi nitasoma mstari wa kwanza tu mpaka wa 4 ambao unasema, naye alipoona makusanyo alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia, akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni. Kama neno la Mungu linavyotuambia kwamba heri wenye roho safi, maana wao wataurithi ufalme wa mbingu. Kwa ni heri wale unaojiona leo ni maskini wa roho, lakini Mungu anajua hesabu yake. Mungu anajua ni nini amekuandalia baadaye. Lakini wewe unaojiona kwamba ni tajiri wa imani wakati huna imani, moto wa milele uko pamoja na wewe. Amen. Basi kwa nini wamama ni jeshi kubwa na nyinyi ndio wengi mnakuwa maskini wa roho ambao tunaamini ufalme wa mbingu ni wa kwenu, lakini mmejitenga, mmekaa nyuma. Hebu naomba hivi viti vya mbele waje wadada, wakae wadada tu wapate neno la Mungu vizuri liweze kuingia. Wao ndio wameshikiliwa sana na shetani, shetani anawatumia sana miili ya wadada zetu katika kutenda maovu. Naomba kina kaka turudi nyuma. Kina dada njooni mbele, njooni mbele. Njooni mbele. Namna hiyo. Haleluya. Na naona wadada wa huku mnanoga.
Wa roho. Mungu alimuona ni maskini wa roho, lakini alikuwa na utajiri mbele za Mungu. Sema amen. Naye Abrahamu amekaa miaka mingi bila kupata watoto kwa mateso mengi, lakini bado Ibrahimu aliendelea kumtumaini Mungu kwamba ipo siku Mungu ataonyesha miujiza wake. Sema amen. Naye Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, naenda kukuonyesha future, utakuwa na uzao mkubwa zaidi. Sema amen. Ibrahimu akamwamini Mungu akasema, nitaiona wapi future? Mungu akamwambia, hilo nimekupa, utaitafuta mwenyewe. Basi Ibrahimu kwa madaha kabisa, kwa ujasiri kabisa, Ibrahimu akaanza kutembea kwa ujasiri, akiangalia juu, akiangalia pembeni, akiangalia mbele, lakini hakuweza kuiona future. Amina. Amen. Ibrahimu akasema, ee Mungu, nitaitafuta future popote. Haleluya. Haleluya. Hakuiona. Hakuiona future. Akaendelea kutafuta future. Amen. Basi Abrahamu akaanza kutafuta future. Akaangalia juu hakuiona future. Akaangalia pembeni hakuiona future. Akaangalia mbele hakuiona future. Sema amen. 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 Basi Abrahamu akaona, ee Baba, nitaitafuta future popote pale ilipo. Akaamua kuinama chini. Haleluya, haleluya, haleluya. Uimbaji wa Bwana ubarikiwe. Abrahamu hakuchoka, akarudi tena kuiangalia future, akainama kwa mbele. Glory to God, glory to God, glory to God. Haleluya. Haleluya. Bado future haikuwa clear. Abrahamu akatembea tena kwa mara nyingine ili angalie future. Abrahamu akaangalia. Umeumia bwana.
Subiri, uwepo wa Mungu uko hapa leo. Subiri, uwepo wa Mungu uko hapa.
Umeumia. Kuja basi tuokoe chuma chake ili tukutoe. Tuangalie hapa. Umeumia. Hapana mchungaji muumia, tupe msaada wa kwanza. Pole. Atakuwa ameumia.
Haleluya.
Hello, habari. Naitwa Sia Jafali kwa jina la sanaa. Niko hapa kwa ajili ya kuwashukuru sana kwa ajili ya kucomment, kulike na kusubscribe katika chaneli yetu. Napenda tena pia kuwakaribisha katika episode yetu nyingine ya pili ya Wamikosi. Tunaomba sana sana muendelee kutufollow, muendelee kutucomment, muendelee kusubscribe katika channel yetu, maana kuna mambo mengi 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 mazuri zaidi yanakuja. Mambo mengi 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 sana mazuri yanakuja. Asante kwa episode yetu ya pili. Karibu katika episode yetu ya tatu.